Leo nimekuleta tuje tufungue mzigo mpya, ambapo mzigo huu ni mashine ya lamination au lamination machine. So tumeona tushirikiane kwa pamoja tufungue tuone mzigo huu upya wake na mashine jinsi ilivyo. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka kuna vitu hivi ambavyo vinakuja kwenye mashine. Ya kwanza ni waya huu hapa, waya wa umeme. Inakuja na hii ni hii hapa ni ya plug kwenye extension. Inakuja ni user manual na kuna vifaa fulani viwili hivi hapa. Hivi hapa. Humu ndani mimi niliagiza na roll hizi roller, yani niseme roller za hii inaitwa lamination film. Ziko mbili kama unavyoona ni transparent. Ngoja nifungue kabisa uone. Yeah. Roll ambazo ni transparent kama unavyoona, na ziko mbili, nimeagiza mbili. Kwa hiyo zinakuja ziko nyingi hadi uje umalize hii hapa. I say nachukua muda mrefu sana. Mashine hii inawafaa watu wenye stationery, inawafaa watu wenye wanao print sticker na vitu vingine. So kama unavyoona mashine yetu ndio hii hapa. Kwa ngoja nitoe hapa kwenye box ili uione vizuri jinsi ilivyo. Kwa ufupi mashine yetu inakuwa hivi kama jinsi unavyoiona, na hapa nimeitenga tu chini, yani kwenye simenti tu kawaida. Kwa hiyo sasa nimefanya hivi ili uje uione vizuri na jinsi ilivyo mashine yetu. Kuna hiki hapa kifaa kinashika na kubanduka, ni kama vile kimewekewa nini? Kimewekewa gundi ya kushika na kutoa. Yaani kina smaku. Mashine yetu inaitwa FM, ni ya F3510 Intelligent. Ndiyo ilivyoandikwa hivyo, na kama nilivyokuambia kwamba ni lamination machine. So ni mashine nzuri sana kwa shughuli zozote zile ambazo labda ni mtu wa stationery au ni mtu labda unafanya mambo ya labda unatengeneza sticker alafu zile sticker unaziwekea nini? Unaziwekea paper ili zisiwe zinachanika au zisiwe zinaroana mara kwa mara. Kwa hiyo hii mashine inafanya hivi, na hii inafanya kazi ya two side, yani inafunga kama mfano umeweka labda tuseme labda ni karatasi labda la A4. Inafunga huku na huku, yani ni two side au two sided wanaita hivyo. Na hii hapa ni inafanya kazi kwenye karatasi la A4, yani karatasi la A3, A4 na mengine madogo madogo, lakini ni kuanzia A4, A3 na kuendelea. Hapa unaweza ukalegeza na nati zake za kulegeza hapa ili kuipush hii kuja kushoto na kulia. Kwa hivyo unalegeza hapa. Nadhani ndio hivyo. Nadhani hapa huu mfuniko unafunuka kwa niaba kwamba ya kutengeneza nini, ya kuweka ili rola ya chini. Rola ya chini inakaa hapa na rola ya juu inakaa hapa. Kwa hiyo hiki hapa ni kwa niaba ya rola ya chini na hiki hapa ni kwa niaba ya rola ya juu. Sasa twende tukatizame au tukaangalie kwa vitendo jinsi inavyofanya kazi mashine hii. So kitu cha kwanza ni kuplug kwanza, yani kuunganisha waya wako wa umeme kwenye mashine yenyewe. Sawa? Na sehemu ya kuunganisha waya wa umeme ni hapa. Inatumia umeme wa kawaida wa majumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wewe kuplug kwanza mashine yako hapa. Baada ya hapo unailaza. Kitu cha pili ni kuchomoa hii hapa. Unatakiwa uchomoe hii ringi. Ukishachomoa hii ringi, hii ringi inakuwa na imefungwa na nati. Kwa hiyo unatakiwa hizi nati uzifungue ili upate kuingiza roll iingie hapa, alafu baadaye tena unakaza au unafunga. Yaani hivi. Unafungua kama hivyo, tayari imeshalegea. Unachukua Unachukua rola ile karatasi lako unaweka hivi, sawa eh? Ukishaweka hivyo, unachukua tena hii ambayo ulifungua unaipachika hapa, unairudishia yani. Uhakikishe imeshika vizuri, maana ukiingiza hapa kwenye hii, yani unaona inafiti kabisa hapa, utaona hapa inakuwa imefiti moja kwa moja, hapa inakuwa imefiti. Baada ya hapo, kinachofuata ni kwamba unatakiwa uirudishie tena, sawa? Unairudishia tena pale kwenye maeneo yake husika. Kwa hiyo ikaza hii nati uliyofungua, baadaye unapachika sasa pale ulipoitoa. So ukishafanya hivyo, kinachofuata hapa ni kwamba unapitisha sasa ili karatasi lako unalivuta hivi, sawa eh? Hapo unatakiwa uhakikishe kwamba ndani kwa karatasi ndo kuna kuja kugusa hapa, yani kunaingia kwa hapa chini hivi. Ndo kama hivi hapa tunaileta hapa, sawa eh? Tunaileta hapa hivi, alafu tunaingiza hapa. Sijui nimeeleweka. Tunaileta hivi alafu tunaingiza hapa, sawa. Baada ya hapo ukishaiweka hapo, hapa tutakuja sasa kusukumiza na nini, tutakuja kusukumiza yani na hii hapa itakuja kusukumiza. Kwa sasa hii ikisha kuja hapa, hii hapa inazuia hivi kabla hujaweka karatasi, hii hapa inazuia hivi. Ndio kazi kubwa ya hichi kifaa, hii ndio kazi yake kubwa ya hiki kifaa. Baada ya hapo sasa unachukua una plug mashine yako kwenye umeme. Kisha plug mashine yako kwenye umeme, unawasha. Sawa eh? Ukishawasha hapo, kinachofuata ni wewe kutengeneza nini? Kusoma sasa hii dashboard. Hapa ndo kuna dashboard sasa. Sawa? Dashboard iko hapa. Hii dashboard ndio inakuambia kwamba uongeze aidha uongeze moto au upunguze moto. Kwa hiyo hapa mimi nitaseti nini temperature, nitaongeza nini hii temperature. Kwa vile karatasi langu mimi ni ngumu, nitaongeza hadi kwenye 150. Kwa vile karatasi langu mimi ni ngumu, nitaongeza hadi kwenye 150. Au na wacha niongeze hadi kwenye 180. Sawa, hadi kwenye 180. Baada ya kuweka hapo nitasubiri sasa mashine yangu ifanye nini? Ipate moto au ishike joto. Sawa, ikishashika joto baadaye mimi nitakuja nitafanyeje? Nitakuja nitakubali kwamba ianze sasa kufanya kazi. Sawa? Kwa hiyo unaweza hapa kuna mood hapa unaweza kugusa hivi ikakwambia double side ambayo itafanya kazi side zote mbili, kushoto na kulia. Ukigusa tena mood inakwambia kwamba cold lamination, yani lamination ya baridi. Ukigusa tena inakuja katikati kwamba inakwambia single nini? Single side. Inakuwa hivyo. Kwa hapa wewe utabaki ukishaona nini, unabaki unaseti moto wako mwenyewe jinsi utakavyoufanya. Kwa hiyo baada ya kuseti kila kitu unaandaa sasa karatasi lako. Sawa eh? Unaandaa karatasi yako kwa niaba ya kufanyaje? Kwa niaba ya kuanza kazi. Mimi nitaisogeza hii hapa. Sawa, nalisogeza hili karatasi hapa. Sawa, nalisogeza hapa ili liende kwa, yani unatakiwa uangalie ili ifiti kabisa. Hii ni karatasi ya A3. Hii ninayoweka ni karatasi ya A3. Kwa Kwa lazima uangalie kwa makini ili ifanye nini, ifiti. Kwa hiyo tayari ikishafiti, mimi hapa nitagusa forward. Nikigusa forward yenyewe itafanya nini? Itaanza kazi ya kwenda forward. Sawa, na nadhani unaona inavyoenda. Kwa hiyo mimi nitagusa stop. Nimegusaje stop? Nimegusa stop kwa sababu nimekosea kupanga ili karatasi. Kwa hiyo lazima nifanye nini? Nigonge reverse. Nikigonga reverse ile karatasi langu linatoka. Nagonga stop. Sawa? Naliweka tena karatasi langu vizuri, baadaye nageuza huku. Kwa vile mara ya kwanza nilikuwa nimekosea, nageuza hapa. Naweka karatasi langu hivi. Nahakikisha karatasi langu limepanga vizuri kama hivi unavyoona, alafu nagusa forward. Nikigusa forward inaanza kupeleka wapi? Kupeleka mbele. Kwa hiyo sasa huku nyuma unabaki wewe unaangalia huku ama kuiseti huku nyuma ili ikae vizuri au ikae kwenye usawa. Kabla haijamalizikia vizuri, mwingine mwenzake anafuata, karatasi lingine linafuata. Hapa ni vizuri kama umeweka kwenye meza, kwa sababu kama unaweka kwenye meza kule chini zitakuwa zinaanguka tu, ni tofauti na hivi ambavyo mimi nimeweka chini. Mimi nilikuwa nimeweka tu kwamba nikuonyeshe kuhusiana na hii mashine ya lamination ambayo ni ya 3510 FM. Unatakiwa uwe makini sana, uwe unaangalia karatasi lako linavyotembea, ili kwamba huku kusibaki wazi, huku kusibaki wazi, karatasi lipite kati kati. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitagusa stop. Nimegusa stop kwa maana karatasi zangu zimefanyeje? Zimeisha. Ninachokifanya mimi kwa vile nimefanyeje? Nimemaliza shughuli zangu, hilo karatasi mimi nitalitoa. Naendelea na forward, isukume mbele ili nitoe hizi karatasi zangu ambazo zipo tayari huku. Kwa hiyo ukishaenda hadi forward na stop. Kwa hiyo sasa hapa nitafanyaje? Nitachukua karatasi zangu nitazikatakata vipande na kuziandaa vizuri, alafu nitaendelea kuzirudisha ili gundi ishike vizuri. Kwa hiyo hii mashine ni mashine nzuri sana, na hapo unapoona ninatengeneza sticker. Kwa hiyo hizi sticker zikishawekewa kaka karatasi ka juu, kwa hiyo unakuta sticker zinang'aa, sticker zinakuwa ngumu, haziwezi kuchanika kwa haraka haraka. Kwa hiyo ndo kazi kubwa inayofanya mashine hii hapa.